Mpendwa katika Bwana, tumependelea kupitia video hii tusaidie hata nafsi moja ambayo imetekwa mateka na dini la Branhamisme kurudilia tena njia ya kweli, sababu karibuni hiyo dini itasambaratika, karibuni hiyo dini itaanguka na haitasimama tena. Kuna sababu kubwa ambazo zinatuleta kufikia kiwango cha kuhakikisha kuwa kwa miaka 2 ama 3 hii dini itakuwa haiko tena inaitwa kwa hiyo jina. Sababu ya kwanza, nabii mwanzilishi wa dini ambaye ni Branham aliacha confusion ndani ya hii dini wakati anasema kuwa baada yake kutakuwa huitieme messager, na hii ni confusion kubwa ambayo imegaula dini ya Waadventist wa Branhamist. Wamoja wanaamini kuwa Ewald Frank ni huitieme messager na wengine wanapinga haiko huitieme messager. Jambo la pili ambalo limeaibisha hii dini ni wakati ambapo Branham alitabiri kuwa Los Angeles itadumbukia ndani ya osea mbele ya Billy Paul kuwa mzee. Sasa Billy Paul amekufa mwaka jana 2023 na Los Angeles haiyadumbukia. Imekuja kuhakikisha kuwa Nabii Branham alikuwa nabii wa uongo. Jambo la tatu ambalo sasa limevuruga wa Branhamist, walikuwa wanaamini kama Ewald Frank njo messager wa mnane na huyu njo mwenye atanyakuliwaka na kanisa. Sasa naye hapa mwezi ya sita 2024 amehamishwa na kanisa liyanyakuliwa. Hii imevuruga mioyo wa Branhamist. Ndio maana hata kifo ya Billy Paul, kifo ya Ewald Frank wamejaribu kufichaficha watu wasijue, juu watu wakijua watawauliza kwa nini Billy Paul amefariki na Los Angeles haiyadumbukia. Kwa nini Ewald Frank kufariki japokuwa kanisa liyanyakuliwe? Manake imeonyesha kwa wazi kuwa unabii hizi ambazo Branham alizitoa juu ya hawa watu zilikuwa unabii za uongo. Ndio maana tunataka tusaidie Branhamist hata mmoja ambaye atafuata hii video, toka mapema, toka mapema urudilie njia ya wokovu, kesho utakuwa umechelewa. Mungu akujalie neema na akufungue macho. Yesu anawapenda na anataka mumurudilie.